Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Rais Samia wa Tanzania atoa tamko akiwa Glasgow Uskochi, asema tunataka nchi tajiri zitekeleze ahadi kwa vitendo. Umoja wa Mataifa watoa wito wa kuwapatia ulinzi waandishi wa habari. Na leo katika mashinani tutarejea Glasgow Uskochi kumsikiliza Elizabeth Wathuti, raia wa Kenya, mwanaharakati wa masuala ya tabia nchi na mazingira. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 2 mwezi ni Novemba mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameelezea kile ambacho taifa lake na nchi nyingine zinazoendelea wanataka kuona kinatekelezwa baada ya mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP26 unaofanyika huko Glasgow, Uskochi. Amesema hayo punde baada ya kuhutubia mjadala wa wazi wa mkutano huo unaofanyika wakati nchi tajiri zikisuasua kutekeleza ahadi zao.
Kwenye mkutano huu mengi yamezungumzwa, lakini tunayopenda kusikia na tunayosukuma yazungumzwe ni sasa tutoke kwenye maneno na ahadi tuende kwenye kufanya kweli, kwa sababu kila tunapokaa mabadiliko haya ya tabia nchi yanaleta madhara mengi, na tunavyoendelea kubishana tutoe fedha au tusitoe, madhara yanaendelea. Kwa hiyo nchi nyingi tumekubaliana kwamba sasa nchi zilizoendelea ziache kuvuta utoaji, kutoa fedha na watoe fedha haraka ili nchi zinazoendelea ziendelee kutekeleza mipango tuliyojipangia ya marekebisho ya tabia nchi. Kwa hilo ndio kubwa ambalo tunakwenda nalo,
Rais Samia akasema kuna matumaini.
kwa sababu katika mikutano tuliyozunguka nchi nyingi zilizoendelea pamoja na Marekani, Ujerumani na wakubwa wa aina hiyo wamekubali sasa kutoa fedha, lakini pia kusukuma ajenda ya marekebisho yanayotokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hilo ndilo tunaloendelea nalo sasa hivi katika vikao na mikutano mbalimbali.
Mara baada ya mkutano huo, Rais Samia ameshiriki mkutano maalum wa wanawake viongozi ulioitishwa na kiongozi wa Uskochi Nicola Sturgeon, ukimulika nafasi ya viongozi hao katika kukabili mabadiliko ya tabia nchi.
We as women leaders,
Sisi viongozi wanawake tutaendelea kupaza sauti kwa ajili ya wanawake wenzetu. Tutaendelea kuwataka viongozi wa dunia kuchukua hatua zaidi kutatua changamoto zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Tunataka kuona ahadi thabiti za kupunguza kiwango cha joto hadi nyuzi joto 1.5. Tusipofanya hivyo, madhara ni makubwa zaidi kwa wanawake na watoto wa kike.
the impacts are impacting women more and young girls.
Rais Samia ameelezea jinsi Tanzania ina mkakati maalum wa kitaifa wa kijinsia na mabadiliko ya tabia nchi wa mwaka 2013 ambao lengo lake ni kuhakikisha wanawake wanashiriki kikamilifu katika kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Baada ya mkutano huo, viongozi hao wamesaini tamko la pamoja la kupaza sauti katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tukiendelea na habari za Umoja wa Mataifa leo hii, kote duniani mtoto mmoja kati ya 10 anatumikishwa katika ajira ya watoto na asilimia kubwa katika sekta ya kilimo, ambao ni jumla ya watoto milioni 112 sawa na asilimia 70 ya watoto wote walioko katika ajira, limesema leo kongamano la kimataifa liloandaliwa kwa njia ya mtandao na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO kwa lengo la kusaka suluhu za kutokomeza ajira hiyo. Flora Nducha na maelezo zaidi.
When I grow up,
I want to be a teacher.
I want to be a musician.
Hao ni baadhi ya watoto wakielezea ndoto zao na matamanio yao watakapokuwa wakubwa, wengine wakitaka kuwa walimu, wanamuziki, marubani na kadhalika. Lakini sasa ndoto hizo zimeota mbawa baada ya kujikuta wamekwama katika ajira ya watoto. Kwa mujibu wa FAO, kongamano hilo la siku mbili ambalo limeanza leo na kubeba jina Kongamano la Kimataifa la Suluhu, lengo lake kubwa ni kuchagiza hatua ili ziweze kuchukuliwa kubaini na kupanga wigo wa suluhu za kutokomeza kabisa ajira ya watoto katika kilimo. Kongamano hilo la mtandaoni limeandaliwa chini ya mwamvuli wa mwaka wa kimataifa wa kutokomeza ajira ya watoto na linaloleta pamoja Washiriki kutoka wizara za kilimo, uvuvi, mifugo na mazingira, pia wazalishaji na wakulima, mashirika ya kimataifa, mashirika ya wafanyakazi, benki za maendeleo, makampuni ya biashara, asasi za kiraia, wanazuoni, watoto, wawakilishi wa vijana na watu walioonja shubiri ya ajira ya watoto. FAO inasema kongamano hilo lina kauli mbiu tatu muhimu ambazo ni mosi, kuhimiza kuchukua hatua kwa lengo la kupaza sauti na kupata ahadi kutoka kwa wadau wa kilimo kuhusu kutokomeza kabisa ajira ya watoto katika sekta hiyo. Pili, kuhamasisha kwa kuchangia suluhu zitakazoleta mabadiliko na kubaini njia za kusongesha mchakato wa hatua za kuzuia na kutokomeza ajira ya watoto katika sekta zote za kilimo. Na tatu, kufanya kazi kwa bidii ili kuujulisha mkutano wa kimataifa utakaofanyika mtandaoni mwaka 2022 kuhusu ajira za watoto na mikakati mingine ya kimataifa kama vile muongo wa Umoja wa Mataifa wa kilimo cha familia kuhusu hatua zilizopigwa katika kutokomeza ajira za watoto. Kongamano hili la kimataifa la kusaka suluhu dhidi ya ajira za watoto litafunga pazia kesho, na FAO inashirikiana na wadau wengine wakubwa ili kulifanikisha, ikiwemo shirika la kazi la Umoja wa Mataifa ILO na ushirikiano wa kimataifa wa kupinga ajira ya watoto katika kilimo IPCCLA.
Unaendelea kutazama habari za UN na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutakuwa mjini Glasgow, Scotch kumsikiliza Elizabeth Wathuti, raia wa Kenya, mwanaharakati wa masuala ya tabia nchi na mazingira. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters. You are going to take over the most impossible job on earth.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na taarifa tulizokuandalia hii leo. Pamoja na kufanya kazi kubwa ya kuhabarisha umma, waandishi wa habari ulimwenguni kote wanakabiliwa na mashambulio yanayohatarisha usalama wao, ambapo mashambulio hayo ni pamoja na kauli za chuki, udhalilishaji kwenye mitandao ya kijamii, vurugu, ubakaji na hata mauaji. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kutokomeza uhalifu dhidi ya waandishi wa habari, Umoja wa Mataifa unasema mwarobaini wa yote hayo ni utashi wa kisiasa. Tuungane na Lea Mushi kwa taarifa kamili.
Tafiti zilizofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO zimebaini kuwa kati ya mwaka 2006 na mwaka 2020 zaidi ya waandishi wa habari 1200 wameuawa kwa kuripoti habari kwa umma. Utafiti huo umeonyesha kuwa kati ya vifo 10 ni kifo kimoja tu ndio muhusika au wahusika wanaadhibiwa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema dunia lazima ikomeshe uhalifu huu dhidi ya waandishi wa habari ili kuhakikisha uhuru wa kujieleza na upatikanaji wa habari kwa wananchi wote unakuwepo.
Last year, according to UNESCO, 62 journalists were killed just for doing their jobs.
Mwaka jana, kulingana na UNESCO, waandishi wa habari 62 waliuawa kwa kufanya kazi zao tu. Leo tunaadhimisha urithi na mafanikio ya wanahabari waliouawa wakiwa kazini, na tunataka haki itendeke kwa uhalifu unaofanywa dhidi yao.
Excess by targeting journalists sends a disturbing message that undermines democracy and the rule of law. Today, on the International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists, we call for justice for journalists killed in the line of duty and commemorate their legacy and achievements.
Ninatoa wito kwa wanachama na jumuiya ya kimataifa kusimama katika mshikamano na waandishi wa habari duniani kote leo na kila siku, na kuonesha nia ya kisiasa inayohitajika kuchunguza na kushtaki uhalifu dhidi ya waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari kwa nguvu zote za kisheria.
I urge all member states to stand in solidarity with journalists to investigate and prosecute crimes against them with the full force of the law.
Ingawa kwa miaka mitano iliyopita mauaji kwa waandishi wa habari yalipungua kwa 20%, lakini takwimu zilizokusanywa kwa mwaka huu 2021 zinaonyesha uhalifu kwa wanahabari umeongezeka kwa 85% ikilinganishwa na miaka iliyopita.
Wengi wameuawa katika nchi zao. Kati ya waandishi wa habari 400 waliouawa kutoka mwaka 2016 mpaka mwaka 2020, ni waandishi wa habari 22 pekee, sawa na 6% ndio waliuawa nje ya nchi zao. Siku hii kwa mwaka huu itaadhimishwa kwa kufanya mjadala wa ngazi za juu kwa mtindo wa mseto. Wengine watakuwa ukumbini na wengine mtandaoni, kwa pamoja wakiangazia jukumu muhimu la huduma za uendeshaji wa mashtaka katika kuchunguza na kushtaki sio tu mauaji, lakini pia vitisho vya unyanyasaji dhidi ya waandishi wa habari. UNESCO inahusika na masuala ya waandishi wa habari ikiwemo kutoa mafunzo, kufanya tafiti ambazo zinasaidia kutengeneza sera za kuwawezesha waandishi wa habari kuwa wafanisi zaidi, na pia kugundua changamoto wanazokabiliana nazo na kuzitafutia ufumbuzi.
I'm not going to stop pushing. The truth is going to come out. I'm reporting it again. I just wish these platforms would take this.
Na sasa ni mashinani katika ukumbi wa mikutano mjini Glasgow, Scotch. Mwanaharakati wa masuala ya tabia nchi na mazingira raia wa Kenya Elizabeth Wathuti akitilia mkazo zaidi kwenye maneno ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwamba wanadamu kwa kuendelea kuiharibu dunia tunajichimbia kaburi. Mwanaharakati huyu bila kupindisha maneno anasema.
I need to tell you what is happening in my home country.
Ninahitaji kukuambieni kile kinachotokea katika nchi yangu.
Right now, as we sit comfortably here in this conference center in Glasgow, over 2 million of my fellow Kenyans are facing climate-related starvation.
Hivi sasa mnapoketi kwa raha mstarehe hapa katika kituo hiki cha mikutano hapa Glasgow, zaidi ya Wakenya wenzangu milioni 2 wanakabiliwa na njaa inayohusiana na tabia nchi.
Ni Elizabeth Wathuti akiwaachia ujumbe viongozi wa ulimwengu kwamba wafungue mioyo yao na wachukue hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.